Bwana Yesu asifiwe. Na natamani uelewe kitu fulani muhimu sana. Utaona kwenye sura ya 11, utaona ndipo mahali ambapo wanatambulisha habari ya kujenga mnara ambao ni mnara maarufu sana unaitwa mnara wa Babeli. Wangapi tunafahamu hiyo story? Lakini nikwambie story hii inaanza kwa mtu ambaye anaitwa Nimrod. Ukisoma vizuri Biblia utagundua Nimrod ndiye ambaye anatambulisha habari ya wao kujenga mnara. Na huyu Nimrod alikuwa ni nani? Nimrod alikuwa ni kizazi, ni wajukuu, ni mtoto, ni mjukuu kutoka kwenye kizazi cha Nuhu. Nuhu, wale watu ambapo Nuhu aliishi wakaangamizwa kwa safina. Na Nimrod ametokea kwenye familia ile, amekuja ametokea kwa watoto wa Nuhu, akaja kuwa mjukuu. Manake ndio akawa ni mbeba maono wa hii project. Na ukiangalia utaona jambo moja la ajabu sana linatokea. Anaanza kutambulisha kitu ambacho kinaonekana kama ni kigumu, kitu kama kinaonekana kama ambacho hakiwezekani. Anasema haya, tujenge mnara ufike wapi? Mbinguni. Wow. Wanataka kujenga mnara ambao unafika mbinguni. Na kwenye dunia sasa ukiangalia kuna majengo mengi sana ambayo ni makubwa. Ukienda Dubai kuna majengo marefu yanayoitwa ni majengo marefu. Lakini hawa watu angalia, wanataka kujenga mnara ambao utafika wapi? Utafika mbinguni. Sasa wakati nasoma mara ya kwanza, wakati Roho Mtakatifu ananipitisha kwenye ile andiko kwa mara ya kwanza, nikaanza kuwaza sana kwamba hawa watu wanataka kujenga mnara ambao utafika wapi? Utafika mbinguni. Si kama kuna mtu ananielewa. Mnara utakaofika wapi? Mbinguni. Ni kitu kama ambacho hakifanyaje? Hakiwezekani. Utaniuliza watu wanafikaje? Wanajengaje mnara ufike mbinguni? Lakini ukishuka chini utaona Biblia inaanza kusema, wakasema haya na tujenge mnara ili tujifanyie jina. Utaona kuanzia mwanzoni hawa watu wazo lilikuwa ni la mtu mmoja, lakini yale maono yakagawanywa kwa watu wote. Na ndio maana hakusema nataka nijenge mnara, anasema haya na tujenge. Maana yake nini ninachojaribu kukufundisha? Kuna mahali ambapo Mungu atakuweka. Inawezekana ukawa ni mshirika wa kawaida kama kwenye kanisa hili, inawezekana ukawa ni mfanyakazi wa kawaida, au ukawa ni bosi juu ya watu wako, au ukawa ni baba kwenye familia. Maono Mungu anapoyaweka kwenye maisha yako haimaanishi kwamba wewe ndio bosi wa yale maono, lakini unakuwa kiongozi wa kuya display yale maono kwa watu wengine ili wayabebe kila mtu kwenye nafasi yake, yale maono yatimie.
Hallelujah.
Na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu limepigwa kwa muda mrefu, familia zimepigwa kwa muda mrefu, ofisi zimepigwa kwa muda mrefu, kwa sababu watu wana maono makubwa, lakini kila mtu kwenye maono amejitengenezea kona ya kwake ambayo anatamani kuonekana kama yeye ni mkubwa kuliko wengine. Am I talking to somebody? Kila mtu ametengeneza kona ambayo amekaa, hatamani kushirikisha kile kitu cha watu wengine. Lakini angalia, Nimrod yeye ndio ana maono. Na ndio maana utaona hata kwenye maono ya nchi, rais ndio ana maono. Tunasema, mimi nasema nikifundisha kiongozi, nasema kiongozi yeye ndio anaona picha ambayo anataka kuiona, lakini ile picha yeye hana uwezo wa kuikamilisha peke yake. Ile picha ili ikamilike anahitaji watu wengine. Na ndio maana natamani nikufundishe jambo moja muhimu sana. Unapofanya maono kwenye maisha yako, lazima uwe na lugha ya haya na tu, na sio haya ni.
Good.
Come on.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na haya maono yana msimamizi wake ambaye ni askofu. Lakini utaona kwamba yeye peke yake hawezi akafanya kitu, haijalishi awe ana uwezo mkubwa kiasi gani, anahitaji watu. Na ndio maana natamani nifundishe kina mama mlioko hapa, kina baba mlioko hapa, viongozi mlioko hapa, wachungaji mlioko hapa, mabosi mlioko hapa, wafanyakazi mnaochungwa mlioko hapa, washirika mlioko hapa. Ukitamani kufanikiwa kwenye maono makubwa ya maisha yako, lazima utengeneze lugha ya umoja kwenye maono ambayo Mungu alikupa personal.
Good.
Lazima utengeneze lugha ya pamoja kwenye maono uliyoyapokea peke yako sirini. Nimrod yeye ndio aliona na yeye ndio alikuwa na wazo la kutengeneza mnara, lakini inapofika nafasi ya kutengeneza anasema haya na tujenge. Maana yake nini? Maana yake kwenye kile nilichoko ndani yangu ninawapa na ninyi tushirikiane ili tukiona kikitokea. Mimi ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya haya na tujenge itakuwa kwa kwetu katika jina la Yesu. Roho ya haya na tujenge itakuwa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Nasema roho ya haya na tujenge itakuwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Ukirudi kwenye familia yako, usiwe na ile na usiwe na unajua kuna wakati mwingine unaona hata familia zinatikisika kwa sababu kila mtu anaongea lugha ya kwake kwenye kona yake.
Baba ana lugha ya kwake, mama naye anataka kukomesha, ana lugha ya kwake. Watoto wanaanza kugawana. Kuna mtoto anayemsikiliza baba, kuna mtoto anayemsikiliza mama. Unaanza kuona mkitaka kuanza kutengeneza project hakuna kinachofanikiwa, kwa sababu baba ana maono lakini hana watu ambao wanambackup kwenye yale maono. Lakini usipojua siri ambayo Mungu ameiweka ndani ya lugha moja, maana yake mnapoungana wewe na yeye mnakuwa na kitu kinachoitwa family project. Hivi mnadhani kwa nini watu wa mataifa ya nje wamefanikiwa sana? Huyu Mo Dewji tunayemuona leo ni tajiri miongoni mwa matajiri ya Afrika. Zile mali sio za kwake, ni mali ambazo alizikuta kutoka kwa baba yake, alafu akachukua alipotokea kwa baba yake akaendeleza, amefika hapa alipo kwa sababu baba yake alisema haya na tutengeneze kitu kwa ajili ya familia.
Sawa kabisa.
Sasa Wakristo kila mtu anapambana na hali yake, hauwezi kupambana na hali yako.
Kweli kweli.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Ndio natamani kuonyesha kwamba hili kanisa haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, tunakuhitaji. Nikafundisha siku nikasema hapa kuna kitu ambacho natamani ukione cha muhimu sana. Tukikaa hapa kuna mambo ambayo tukitaka yatokee lazima wewe uwepo. Sio kama unanielewa? Lazima wewe uwepo. Mimi siwezi nikaja nikafuta madhabahu, kwa sababu siwezi nikafika muda huo nimefika nataka niombe, nikaja nikaanza kufuta madhabahu, nikaja nikajiwekea maji nikafanya nini, nikaja nikaanza kupanga viti. Hapana, sikiza nikwambie, mimi nina nafasi yangu, naweza nikafika, pengine nitakuwa ofisini ama nitajiandaa. Nikifika hapa nikakuta tayari madhabahu imeshafutwa, kiti tayari kiko tayari. Nikifika nakaa, naona kila kitu kinaenda sawa. Maana yake nini? Wewe uliyefuta kiti haujaonekana mbele za watu, lakini ile comfortability nilionayo mimi imetokana na kazi yako wewe ulioifanya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Na sasa Biblia inasema wakaambiana haya tufanye matofali, wakachoma. Na sasa utaona sasa mstari wa 3 anasema walikuwa na matofali badala ya mawe. Maana yake nini anaposema hivyo? Maana yake kwenye ile shughuli waliyotaka kumbuka wanafanya kazi. Hii ndio project kubwa kuliko project zingine. Haijawahi kutokea project kubwa kama hii duniani. Kumbuka hicho kitu. Lakini angalia wanachosema. Wanasema walikuwa na matofali badala ya nini? Ya mawe. Maana yake anachojaribu kutambulisha kulikuwa kuna upungufu fulani. Maana yake kilichotakiwa kujenga kilikuwa sio matofali, ilikuwa ni nini?
Mawe.
Come on. Walikuwa na lami badala ya nini? Chokaa. Maana yake kulikuwa kuna upungufu kwenye ile kazi waliotaka kuifanya. Kumbe maono makubwa yanabebwa na kitu kinaitwa umoja na sio rasilimali kama watu ambavyo wanadhani. Umoja, lugha moja inapokuwepo, maanake vitu vingine vinafuata kutokea hapo. Maanake walikuwa wana yule kule ananielewa, God bless you. Walikuwa wana matofali badala ya mawe, walikuwa wana lami badala ya chokaa, walikuwa wana upungufu, lakini katika umoja upungufu ukafanywa kuwa nguvu. Ah, come on somebody. Katika jina la Yesu Kristo, hata katika uchache wetu, hata katika upungufu wetu, ninaomba neema ya Mungu itatufungamanisha na tutafanya kazi. Na usijali kwenye upungufu kwenye kampuni yako, usijali kwa habari ya upungufu kwenye familia yako, usijali kwa habari ya upungufu kwenye ofisi ambayo Mungu ameuweka. Kitu pekee ambacho kitakupa matokeo makubwa sio kuwa na pesa nyingi, sio kuwa na watu wengi. Nimeona watu wenye watu wengi lakini ambao hawajafika popote. Nimeona watu wenye pesa nyingi lakini maono hayajatokea. Lakini ile lugha waliotengeneza, wanatengeneza project kubwa kuliko nyingine yote. Kitu ambacho kinatokea, haijalishi tunajiona tuko wachache kiasi gani, lakini tunapokuwa na umoja, neema ya Mungu inatushikamanisha na inatupa kusogea. Sasa nimekwambia hii ilikuwa ndio project kubwa kuliko project zote zilizowahi kutokea duniani. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea. Biblia inasema mstari wa 5, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Now, Mungu anaamua kushuka baada ya wale watu kuanza kufanya ile kazi, wakiwa katika ile ya nini? Ya upungufu, lakini ndani yao imefungamanishwa na umoja. Manake kumbe walishaanza kufanya hii kazi. Alafu Biblia inasema Bwana akasema haya na tushuke tuone mwanadamu alilokusudia kwenda kulifanya. Alafu sasa mstari wa 6 ndio ambapo natamani nikazanie hapo sana. Anasema Mungu alipofika pale anasema hivi, anasema tazama, Bwana akasema, Bwana, na hii ni Bwana ya herufi kubwa, maanake huyo ni Mungu mwenyewe. Anasema tazama, Bwana akasema, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayowaza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno lolote. Manake nini? Manake isingekuwa Mungu kuingilia kati. Mungu mwenyewe alisema kwa kinywa chake kwamba ule mnara walikuwa wanataka ufike mbinguni ungefika.
Eh.
Come on.
Amen.
Ule mnara ungefika.
Ungefika.
Manake leo tungekuwa pengine kwenye historia tunasema kuna wanadamu waliwahi kujenga mnara ukafika. Ungefikaje sijui. Lakini Mungu amesema. Mungu akisema, Mungu akisema amesema. Mungu akisema, manake anasema watu hawa hakuna ambalo wametaka kufanya litakalozuiliwa. Manake nini? Tunapokuwa na lugha ya umoja, haijalishi maono ni makubwa kiasi gani, haijalishi tunaona tunaenda mbali kiasi gani, as long as tunaongea lugha moja, hakuna kitakachoweza kutuzuia katika jina la Yesu Kristo. Na kuna watu mmeanza kupata mawazo ya kujenga kwenye familia yenu. Unaona kwenye familia nafikiri sasa Mungu anataka tununue kiwanja naona, lakini kinachowakwamisha kwa sababu hamuongei lugha moja.
Ndio.
Sio pesa, sio pesa, kwa sababu hamuongei lugha moja.
Ni kweli.
Huyu anataka kiwanja, huyu anataka nguo mpya, huyu anataka apeleke watoto nanilia shule, huyu anataka mlipie DSTV, huyu anataka mfanye hivi, huyu anataka mfanye hivi. Inatokea kwenye maofisi. Bosi anakuwa ana maono kwamba natamani tufike mahali fulani, mfanyakazi naye anakuwa ana maono yake. Kwenye kanisa mchungaji ana maono, mzee wa kanisa naye ana maono yake, Asha ana maono yake. Kwa kila mtu anakuwa na maono yake. Kwa hiyo kila mtu anachokifanya anahangaika kutimiza maono yake mwenyewe, na hakuna kitu ambacho kinasimama kwenye mahali kama hapo. Kama kuna uchawi wa kuombea, mnavyoombaga ule uchawi mnashika vichwa na naomba aliyeniloga aniachie, aliyeniloga aniachie. Aliyekuloga ni yule ambaye uongee naye lugha moja.
Eh.
Kwa hiyo kama kuna uchawi wa kuombea aliyeniloga aniachie, omba Mungu aachie ufahamu wako, ujifungamanishe na maono ya yule kiongozi Mungu aliyokuweka kwenye maisha yako, maana maono yake yanapofanikiwa ndivyo maono yako yanafanyaje? Yanafanikiwa na wewe. Utaona ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, niliwafundisha nikasema Mungu alipoongea na Ibrahimu anamwambia ondoka wewe pamoja na nyumba yako uende mahali ambapo nitakubariki, nitafanya nini. Biblia inasema ukienda pale mbele kidogo, Lutu naye akaondoka naye. Na Biblia inasema ukienda kwenye sura ya 13 kule mbele utaona Lutu alipoenda naye, manake Lutu akajifungamanisha na maono aliyokuwa nayo Ibrahimu. Manake chochote alichokifanya Ibrahimu, Lutu alikifanya. Popote alipokwenda Ibrahimu, Lutu alikwenda. Ukienda kwenye baraka zilipoanza kutokea, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri na Lutu naye alikuwa ni nini? Come on. Manake nini? Manake alipojifungamanisha na maono yale, na ndio unaona kuna mahali mpaka wanagombana. Lutu alikuwa ana ng'ombe wengi, Biblia inasema, na Ibrahimu naye alikuwa na ng'ombe, lakini sio kwamba Lutu Mungu alikuwa amemwahidi, ni kwa sababu alijifungamanisha na kile kitu. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea. Wale watu nimekwambia waliestablish lugha moja, walikuwa wanaongea lugha hii, wakawa fanya kama mtu huyu.
Moja. Mmoja.
Angalia Mungu mwenyewe ili kwenda kuinteract ile biashara hakushuka mwenyewe, ilibidi akusanye nguvu na yeye akasema haya na tushuke. Glory to God.
Kweli.
Na tushuke, manake anaongea na kabineti yake yote kwamba hichi kitu kinachofanyika hakiwezekani kuzuilika, lazima tushuke katika ukamili, na tushuke tukaangalie mwanadamu alichoweza anachotaka kukifanya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi naomba kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwenye level ya familia yako, Mungu akakurudishe kwenye level ya kuongea lugha moja na mume wako, mke wako, watoto wako, familia yako, wazazi wako, kiasi kwamba hata maadui hawawezi kuja kuvuruga kwa mtu mmoja mmoja.
Amen.
Hata maadui wakitaka kuangalia wanashindwa wapitie wapi, maana wakipita kwa baba anaongea lugha ile ile, wakipita kwa mama anaongea lugha ile ile, kwa watoto wanaongea lugha ile, wakipita kwa mchungaji lugha ile ile, kwa wazee wa kanisa lugha ile ile, kwa washirika lugha ile ile. Hakutakuwa na kidudu mtu wanachokiita watoto mtaani kwamba kitaingia kubomoa maono yenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukiona watu wanabeba maumivu kwenye taasisi, ah bwana, Mimi sijisikii kama kukaa pale mahali, ujue kuna mtu tayari kashawavurugia usemi. Ndio kitu Mungu ambacho alifanya. Akasema tushuke tuwafanyaje? Tuwachafulie lugha. Na ndio sababu shetani ataiacha afya yako, ataacha pesa zako, ataacha kila kitu chako, lakini atahakikisha amekushika kwenye eneo la kuongea lugha moja, kwenye familia yako, kwenye taasisi uliopo, kwenye nyumba ulioko, kwenye kanisa. Atahakikisha ameondoa tu lugha moja, maana akishaondoa hicho kitu, kila kitu kingine kimeondoka.
Ni kweli kabisa.
Katika jina la Yesu, neema itarudi kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Tutaongea lugha moja katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupa kusikilizwa na kusikiliza katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Now, roho ya umoja ni ile ambayo roho inakaa ndani ya mtu na ina nia mema kwa mtu mwingine. Na ukitaka kugundua hauna roho, the spirit of unity, hauna roho ya umoja ndani yako. Hivi ninavyohubiri hapa, unaanza kusema hey, sema baba, sema apone. Apone nani? Wakati wewe mwenyewe ndio unakusema. Wewe mwenyewe ndio unakusema. Yaani kuna watu ukiongea na kwa leo anatamani kuna mtu mwingine angekuwepo. Leo angekuwepo Jose leo hichi kipande cha hamna, kipande cha kwako hichi mwanangu. Sio kama unanielewa. Unaelewa Pastor Josh? Kuna watu wana ndani anasema mchungaji kazi hapo hapo. Yaani wewe unayesema kazi hapo hapo, wewe ndio una shida mara tatu. Ndio maana nikihubiri siku mtu akasema sema wapone, naanza na wewe mwanangu. Na hutaamini maana nitakupiga hapo hapo madhabahuni. Mbona kuna watu anakuja sema hapo au jana kuwekea mpaka kisa umesema kitu. Hapana, sikiza nikwambie. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kwa kuwarudisha na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila neno jema mbele zake Muumba. Andiko hili ni la kwako, andiko hili ni la Pastor Freddy, andiko hili ni la Pastor Daudi, andiko hili ni la kila mtu humu ndani. Ukirudi mstari wa kwanza anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Anaposema kwa maana ya lugha moja na usemi mmoja, anamaanisha ni zaidi ya kile watu walichokuwa wanakiongea, lakini walichokuwa wanakinia ndani ndicho hicho ambacho walikuwa wanakisema. Na hao watu pengine haikumaanisha walikuwa hawana mapungufu, walikuwa wana tofauti zao, walikuwa wana mapungufu yao, lakini kuna point ikifika ya kusimamia maono, wanaweka tofauti zao pembeni, wanaweka mapungufu yao pembeni, wanaanza kuishi kwa sababu ya lile kusudi kubwa. Kwenye familia yako kuna wakati sio kwamba mwenzako hatakuwa na mapungufu, sio kwamba kwenye kanisa kuna wachungaji pengine mashemasi, pengine hata mimi Pastor Fred sitakuwa na mapungufu, lakini inapofika kwenye maono ya Mungu tunasema hapana, ninakupenda. Sio kwamba nakuvumilia, ninakupenda kwa jinsi vile ulivyo, lakini kwa ajili ya maono makubwa niko tayari kusimama na wewe.
Good.
Yesu anisaidie.
Amen.
Yesu anisaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Now, this is very important. Nimalizie ujumbe wangu kwa kusema jambo moja, kwamba liko jambo ambalo Mungu anataka tulifanye kwenye level ya familia zetu, kwenye level ya ofisi zetu, lakini pia kwenye level ya kanisa ambalo Mungu ametuweka, kanisa la mahali pamoja.
Amen.
Na utajiuliza sasa, kwa nini Mungu anawazuia hawa watu? Najua ndio kitu ambacho kimekaa kwenye vichwa vya watu. Sasa walikuwa wanataka kujenga mbinguni, Mungu alikuwa anaona. No, Mungu alikuwa hana wivu wowote. Mungu alikuwa hana hasara yoyote, lakini nia ya mioyo yao ya ndani. Yakobo kuna mahali anaandika anasema, mnaomba sana lakini hampokei kwa sababu mnaomba kwa namna isiyo sahihi. Kumbuka, unaweza ukafanya matendo mema yaliyofichwa na nia mbaya ndani yako. Na Mungu haangalii matendo. Wanadamu wanaangalia matendo, lakini Mungu anaangalia ndani, nyuma ya lile tendo umefanya nini. Hawa watu ukisoma Biblia inasema, wanasema kwamba Mungu anamwambia Adamu, zaa, kaongezeka, mkaijaze nchi. Wao wanasema haya, tujijengee mnara, tujifanyie jina sisi kwa sisi. Manake wanataka kujikusanya mahali pamoja, wapingane na agizo la Mungu la kwenda kutawanyika mahali pengine.
Jambo la pili, ukisoma historia utakuja kugundua kwa nini walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Ukisoma historia utakuja kugundua Nimrod, kwa sababu ya kile kitu ambacho kilifanyika wakati wa Nuhu, ile gharika iliyopiga ikawaua, Nimrod akaingiwa na uchungu na hasira ndani yake, akasema tunatengeneza mnara ufike mbinguni ili siku nyingine mvua ikija tunapanda kuja kupambana na wewe huko huko juu. Hiyo ndio ilikuwa nia ya Nimrod ya ndani. Kwa hiyo kumbe wangekuwa wana nia nyingine, nia iliyothabiti ndani yao, ule mnara ungefika mbinguni. Makundi mengi, makanisa, nyumba, ofisi zinaanguka kwa sababu unajiuliza kwenye hey, asante Roho Mtakatifu. Umewahi kujiuliza kwenye high peak ya huduma za watu, kwenye high peak hata ya makundi ya mziki, yani wakati kundi ndio limefika kwenye piki, mnaanza kusema hey, sasa hapa ndio wanaenda mahali fulani, ndio watu wanaanza kupigwa, ndio unaanza kuona kuna sambaratika, ndio unaanza kuona huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, lakini mnaona mbona wakati huo alikuwa anafanya vitu vizuri, kumbe nia ndani yao haikuwa moja, kwamba kumbe kuna mtu alikuwa anasubiri nifike hapa, nikifika hapa nichomoke niende kwangu nikaanzishe. Come on, you'll never get anywhere. Ndio maana sisi tunahangaika, jamani, kwa nini kimetokea jamani? Oh Mungu, jamani hii vita. Oh jamani Yesu, oh Mungu. Alafu kumbe anasema yeye aliye juu anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Kumbe Mungu anaelewa ndani, anasema hakukuwa na kitu hapo. Ukiangalia kwa picha ya nje kina Nimrod, ni rahisi kusema kwamba Mungu mbona kama amewaonea, si angeacha tu, lakini kumbe ndani yao wanataka kupambana. Mimi naomba katika jina la Yesu, maono yatakayokuwa ndani yako hayatakuwa ya kushindana na mtu kwa jina la no, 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 no. Hayatakuwa ya kushindana na mtu, hayatakuwa ya kujionyesha kwa mtu, hayatakuwa ya kumuonyeshea mwingine kwamba una uwezo wa kufanya, hayatakuwa ya kusema kwamba mimi naweza nikafanya zaidi ya kwako, lakini yatakuwa ni kwa ajili ya kusudi la Mungu, yatakuwa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, yatakuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, yatakuwa ni kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu duniani. Na ukitembea kwa, anasema iweni na nia ile ile iliyokuwamo ndani ya Kristo. Come on somebody. The motive behind. Yesu alikuwa haponyi watu ili awe na jina kubwa. Na ndio maana kuna watu wengine aliwapiga matukio makubwa, anasema habari hizi zinaishia wapi? Humu humu ndani. Nia ya Mungu. Maanake nini? Yesu alikuwa anasema nimekuja kutimiza mapenzi ya nani? Ya Baba yangu, sio kwa ajili yangu. Nimalizie kwa kusema maombi ambayo Yesu anayaomba kwa wanafunzi wake, maombi ya mwisho kabisa kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 17, Yesu anasema, Baba, ninaomba ili hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Ngoja tusome ile, napenda sana ile Yesu anasema. Angalia, haya ndio maombi ya mwisho Yesu anaomba. Naomba ili hawa wawe na umoja. Mstari wa 23 anasema, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Kumbe hakuna kukamilika kama hakuna umoja kati yetu. Yaani ile perfection anasema ili wao wamekamilika. Kwa nini nasema tu tumekamilika katika umoja? Nao anasema hivi, hasemi ninaomba ili hawa wawe kitu kimoja. No. Hasemi ninaomba ili hawa wafanane. No. Anasema ninaomba ili hawa wawe na umoja. Maana yake nini? Anachosema katika tofauti zao. Na ndio maana anasema ili wao wamekamilika ndani ya umoja. Maana yake anasema katika tofauti zao, huyu ana tofauti yake hii, huyu ana tofauti yake hii, tukija kukutana tunakamilishana. Na anaposema hata Mungu amempa mtu wa kufanana naye, sio wa kufanana naye sura hii, sio sura hii, unatafuta mtu, anatafuta mtu ambaye no, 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 no. Ni mtu ambaye vitu ambavyo wewe unaviweza yeye haviwezi. Strength yako yeye ni weakness yake, weakness yako yeye ni strength yake, nguvu yako kwake yeye ni udhaifu, udhaifu wako yeye kwake ni nguvu. Mnapokutana pamoja, maana yake Mungu amewaleta kushikamana na kusaidiana na kukamilishana ili kiwe kitu. Nati ambayo inafunga haifungani na nati, inafungana na screw. Screw ina sura ya kwake, nati inafunga ya kwake, lakini vinavyofungwa kwa pamoja vinakamilishana kwa ajili ya kuleta ulinzi wa kitu fulani. Ndio hicho kitu Mungu ambacho amekusudia. Na ndio maana jirani yako aliyekaa hapo anaweza akawa hajui hata kuimba, lakini kuna kitu anaweza akafanya wewe huwezi ukafanya.
Hawezi kufanya kitu kingine, kuna kitu anaweza akafanya, hawezi kufanya. Na ndio maana akasema kuna wengine akawapa kila kitu, kila mtu akampa karama kulingana na jinsi vile ambavyo anapenda. Sio kwa sababu wewe uwe bosi, sio kwa sababu ya kumuonyesha mwenzio, ili kukamilishana. Maana yake nini? Mahali ambapo huyu dada yangu hawezi kusimama, mimi nitasimama kwa niaba yake. Mahali ambapo yeye atakuwa yuko uchi, nitamvika ili kumfunika. Mahali ambapo yeye atakuwa anaanguka, nitasimama, nitatembea badala yake. Mahali ambapo yeye atatembea polepole, mimi nitakimbia, nitamtangulia badala yake. Ndio kitu ambacho Mungu anataka kifanyike katika jina la Yesu.